Kufuatia sare ya mechi dhidi ya Yanga Afrika na Mediama ambayo imefifisha matumaini ya timu ya Yanga Afrika ya kusonga mbele kwenye michuano ya kimataifa ya ngazi ya vilabu kwa msimu huu, wadau mbalimbali wa soka nchini Tanzania wametoa maoni yao mbalimbali kuhusu hatima ya klabu hiyo, huku wengi wao wakitaka ijipange upya, iachane na matokeo yaliyopita na itazame zaidi mbele, kwani bado inakabiliwa na michezo mingine iliyosalia na bado itashiriki michuano ya klabu bingwa msimu ujao.
الهجوم، فرصة خطيرة، الهدف الأول، جول جول! أول أهداف هذه المواجهة الآن، أول أهداف يونغ قوم دونالد، فرصة خطيرة لتعديل النتيجة، تسديد على طول، جول جول!
Mategemeo ya kusonga mbele tuliokuwepo nayo ni jana, siku ya jana. Sasa kwa matokeo ya jana, basi tutabaki tu kusikiliza kitakachotokea huko mbele ya safari, lakini kwa mimi kama mimi sina matarajio ya kusonga mbele, kwa mimi kama mimi, kwa maoni yangu.
Na sijui ka pressure ya mashabiki au vipi, lakini kimsingi Yanga wajipange, waangalie upya kwamba na wawe na subira mashabiki na viongozi na wachezaji wawe na subira kwamba hata TP Mazembe walianza wamesota kwenye miaka 4 mpaka wamefikia hatua nzuri. Nao wawe na subira, watengeneze timu, wasikimbilie kutafuta mchawi, wasikimbilie kulaumiana au kuonekana kwamba wameshindwa. Wajipange, then wataweza kuqualify.
Tazama, huu ndio mpira wa Tanzania huo, na ndio mpira wa Tanzania kwa sababu asilimia 70 huko kwenye magazeti na media huwa hatukosolewi, ni kusifiwa tu. Kama unafuatilia mechi hizi zote mbili, unaona asubuhi ukiamka magazeti yote walai, leo Medeama wasiingie uwanjani. Tufike mara tuanze kuambizana ukweli kwamba timu zetu bado zina mpira wa kawaida mno.
Ukijaribu kuangalia kariba ya wachezaji tunaosajili sisi Yanga, huwezi kufananisha hata na timu kama Mo Bajeia. Sasa inapofikia katika mechi za ushindani, kumshindanisha Young Africans pamoja na TP Mazembe ambaye yeye uwekezaji wake amefanya mkubwa sana katika soka, ni dhahiri kwamba matokeo lazima yaende kombo.